Kabisa.
Kwa sababu umehubiri mada ukasema manabii wote walikuwa Waislamu.
Aha.
Swali langu linakuja la kwanza hapo.
Ndio.
Katika hivi vitabu vimetangulia ambavyo najua unavijua, nitavitaja baadaye kama utakwenda kombo.
Ndio. Aha.
Ni nabii yupi alihubiri Uislamu ndani ya vitabu vilivyotangulia?
Ndio.
Akasema tu dini ya haki ni Uislamu. Iwe ni Musa, iwe ni Ibrahimu, hata Yesu.
Ndio. Ndio. Aha.
Kama kuna mahali popote aliwahi kuteleza ulimi, akapiga chapa akasema taha Uislamu.
Aya, mpe.
Naomba hiyo aya. Hiyo aya ikipatikana nitavaa kanzu kubwa kilo 10.
Na haikuwa
Aha.
Leo hapa.
kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu.
Ndio. Ndio. 53 nenda.
53. Njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ndio. Ndio. Kila kitu ambayo iko mbinguni ya katika ardhi ni ya Mungu.
Jueni kwamba
Hata Yesu alipokuwa kwa Mungu ni wa Mungu, ni wake, ni mali yake Mungu. Yesu sio Mungu, Yesu ni mali ya Mungu. Ni Mungu ndo alimpatia Mariamu zawadi ya kuzaa mtoto kwa njia ya miujiza. Haiwezekani duniani Mungu akawa wawili, haiwezekani. Hiyo dunia inaharibika kwa sababu huyu Mungu atataka wewe uendelee kuishi, huyu mwingine anasema hapana, huyu akufe. Watakosania mamlaka. Haiwezekani, it is impossible. Hata Kenya haiwezi kukuwa na rais wawili. Haiwezekani. Twende vitu baba.
ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ndiyo.
Jueni kuwa mambo yote
Jueni ya kwamba mambo yote yote tunarudi kwa Mwenyezi Mungu.
yanarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea. Mpe mic. Umenielewa vizuri?
Hiyo ni tafsiri yako baba.
Aya, sasa tafsiri yangu achana nayo. Angalia.
Lakini wacha nikwambie.
Angalia.
Wacha nirudie nyuma. Vile umesema ya kuwa kila kitu ni ya Mungu. Ndio unaamini ya kuwa
Hiyo ni tafsiri yangu, usiingilie hiyo. Tafuta yako. Umesema tafsiri yangu hutaki, usiguze. Soma yako.
Wacha nikuulize.
Uliza.
Ndio bikira unaamini alipewa mtoto kwa uwezo wa Mungu.
Kabisa, hata wewe umepatiwa kwa mama yako kwa uwezo wa Mungu. Hata mimi baba yangu alipewa kwa uwezo wake Mungu ndo alimpea mimi kwa baba yangu.
Ndio nikisema ya kuwa ni mtoto wa Yesu ni mtoto wa Mungu, basi kosa ni nini?
Utakuwa umechanganyikiwa kwa sababu dakika tano, ngoja, ngoja.
Kwa sababu Mungu ndiye aliruhusu hiyo akafanya.
Dakika 5 zilizopita umesema Yesu ni nani?
Ni Mungu ndio
Na saa hii unasema Yesu ni mwana wa nani?
ninasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Na ni tena ni nani?
Tena ni Mungu.
Wewe uko na mtoto? Wewe uko na mtoto?
Ina shida gani na hii mkutano?
Nakuuliza tu, uko na mtoto wewe?
Ina shida gani na hii mkutano? Sisi tunaongea nini tena mimi na mtoto?
Wewe uko
Ina shida gani na hii mtoto?
tunapeana mfano.
Wacha kuleta shida ya mtoto wangu kwa mkutano.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Na tena Yesu ni mwana.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, kwa hivyo Yesu ni Mungu na yeye ndo mwana wa Mungu.
Na Yesu ni mwana wa Mungu.
Aya 1:26 Luka. Ukinijibu hiyo nakupatia 10,000. Nasoma tu andiko yangu ya Biblia. Umesema Qur'ani hutaki.
Luka
26.
1:26. Luka 1:26.
Yaani kutetea Ukristo ni kama kunyoa kipara alafu ukabeba gunia ya msumari. Ni ngumu sana. Kwa sababu hujui ushike wapi, uache wapi, hujui.
Mwezi wa sita,
Aya, mwezi wa 6.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Mpe. Malaika Gabrieli alitumwa na nani?
Na Mungu.
Huyo Mungu anaitwa nani?
Mungu.
Anaitwa nani jina yake? Jina yake Mungu anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa Yesu.
Ashakujibu yeye.
Aya, mpe aendelee. Ampe aendelee kama ananijibu. Mpe. Huyo Mungu ni Yesu, mpe. 17:9 Yohana.
Mungu ni Yesu.
Aya 17 17:9 Yohana.
6 Yohana. Ndiyo.
17:9 Yohana. Inasema hivi: mimi nawaombea hao,
Ndiyo. 6 17:6.
jina lako
Yesu anasema, sikiliza vizuri rafiki yangu. Yesu anamwambia Mungu, Mungu wangu, jina lako
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
mpe. Yesu anamwambia Mungu, jina lako nimefundisha watu wale ulionipatia katika nini?
Wajua, sikiza. Hiyo Yesu sawa, kwa sababu ye anaheshimu mpango wake Ambapo alikuja kunifikia wewe na mimi. Mimi sikiza basi, sikiza basi, sikiza basi.
Nakuuliza hivi. Na haya nasikiza. Haya nasikiza.
Mimi naamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Aha.
Naamini hivyo.
Ah. Sasa ndo nimejua ugonjwa wako.
Mimi naamini hivyo.
Nishajua sasa.
Mimi naamini
Kwa hivyo kuna Mungu Baba ambaye ni nani?
Mungu moja na ni huyo
Anaitwa nani Mungu Baba?
Mungu Baba huyo huyo Mungu moja
Anaitwa nani?
yeye ni Baba, yeye ni Roho na yeye ni mwana wa Mungu.
Hebu nikuulize rafiki yangu, nifundishe tu. Mtu hata akikuja kukuuliza Mungu wako anaitwa nani, kama humfundishi atamwabudu aje? Mungu wako anaitwa nani? Wewe una Mungu anaitwa hivi 17:110 Qur'ani.
Kwani wewe Mungu wako anaitwa nani? Mungu
Yaani sisi hatuna, sisi kila kitu ukituuliza sina deni tunakulipa cash.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mpe, umesikia jina gani hiyo?
Allah.
Umesikia jina gani babangu?
nimesikia jina la Allah.
Kwa hivyo Mungu wangu anaitwa nani?
Wajua Allah, mimi naamini ilikuwa ni mwezi ndio ilikuwa ikiitwa Allah.
Mwezi inaitwa Nujum. Kwa Kiarabu mwezi, ngoja.
Mimi najua Allah, jina lingine ya Kiarabu ya mwezi ni Allah, na ndio umekuja kutumia hii hapa.
Hakuna hiyo. Mwezi inaitwa Nujum. Hata ile spelling inafanana. Hakuna mwezi ishai kuitwa Allah. Hiyo ni mafikira yako.
Sio mafikira yangu.
Angalia, tafuta,
Kama ningekuwa na vitabu vyangu zote hapa ningekuonyesha.
search hata kwa Google. Mwezi, what is the name of mwezi inaitwaje? Moon in Arabic. Ikikwambia ni Allah, haki ya Mungu natoa hii kanzu, navaa msalaba kilo 17, tunaenda kanisani. Unataka kutufundisha Kiarabu hapa? Hakuna kitu. Hiyo ni propaganda. Wewe usema tu hujui jina ya Mungu wako nikufundishe. Mimi nitakufundisha.
Mimi najua jina la Mungu wangu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Yaani ukinijibu hiyo leo nakupatia pesa.
Mungu wangu.
Anaitwa nani?
Mungu wangu ana jina lingi. Nina Jehova, mimi naita nina Jehova Shalom, Jehova Jireh.
Jina ana jina.
Jehova, unaona hizo majina yote ninaweza kukuita.
Wapi andiko? Toa. Haya toa. Chukua Biblia. Chukua Biblia toa.
Jehova Shalom, Jehova Jireh, Jehova Rafa.
Hebu mpatie. Angalia.
Hizo zote ni jina la Mungu wangu.
Msomaji chukua mic. Angalia.
Hizo zote ni jina la Mungu wangu.
Tafuta jina tu kwenye Biblia imeandikwa hapa, Mungu wangu Yesu alinifundisha ni Jehova. Yesu kwenye 17:6 Yohana anasema, jina lako nimewafundisha watu ulionipatia. Nipatie jina aliyofundisha Yesu ya Mungu. Na kama hujui mimi nitakufundisha.
Nishakwambia ni Jehova.
27:47, 27:47 Mathayo.
Nishakwambia mimi ni Jehova.
Mathayo.
Kama sijakosea 27:45 anza hebu.
Uko sawa kabisa.
Acha nikufundishe jina ya Yesu, wewe jina ya Mungu wewe hujui.
Mimi
Mungu anaitwa Allah na Yesu alimuita hivyo hivyo.
Mungu haitwa Allah.
Hiyo hapo Biblia, futa leo Biblia utupe.
Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama ndiyo
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi.
amesema Jehova.
Hakuna Jehova hapo.
Amesema nini?
Eloi, Eloi.
Jehova Jireh iko.
Hakuna.
Jehova Shaba iko.
Hakuna.
River Saika iko.
Hakuna.
Huo ulitoa wapi? Mpe.
Hiyo jina, hiyo kitu ambapo nasema Eloi Eloi Sabathani, Mungu alikuwa ni Mungu wangu, Mungu wangu, na alikuwa anatumia lugha ya Kiebrania.
Kabisa, lugha ya Kiebrania.
Alikuwa anatumia lugha ya Kiebrania.
Kwa hivyo lugha ya ngoja.
Lakini hakuita, alisema Eloi Eloi Sabatha Sabakani.
Msomaji. Sasa.
Mungu wangu, Mungu wangu, naomba nisaidie.
Hajasema nisaidie, anasema mbona umeniacha?
Nini maana ya Eloi, Eloi?
Ngoja kwanza.
Eloi.
Ukisikia Yesu anasema Eloi Eloi, ni lugha ya Kiebrania kweli yako. Na lugha ya Kiebrania 98% inafanana na lugha ya Kiarabu. Waislamu wanamuita Ilahi ama Allah. Wale wanamuita Elohi.
Lakini sasa wewe umetumia
Ile ni ile ile tu. Kwa hivyo Yesu anamjua Mungu kama Elohi, maana yake Allah, hamjui kama Jehova. Jehovah Wanyonyi alikuwa huku siku juzi, alikufa.
Jehova, Jehova.
Jehovah Wanyonyi alikufa. Jehova sio Mungu. Mungu anaitwa Ilahi alivyosema Yesu, ama Elohi wanavyosema wao, ama Ilahi wanavyosema Waislamu.
Hiyo ndio, hiyo
Jina ya Mungu ni moja tu.
Hiyo ndio jina ambaye ni kubwa ya Mungu. Pamoja na kuwa ana sifa zingine Mungu, hiyo ndiyo jina yake. Kwa hivyo rafiki yangu,
Hata mimi naita kwa Kijaluo Nyasaye.
Sawa sawa,
Sasa mbona hiyo sio jina kwa sababu sio Kijaluo.
tulia tu. Angalia, unajua tukiongea mambo ya nyamaza kwanza niongee.
Biblia naita kwa
Nyamaza basi.
naita Mulungu. Sasa utasema hiyo ndio sawa.
Tulia. Raha ya kuzungumza ni kupatiana nafasi. Nikiongea na unaendelea kuongea itakuwa sio mazungumzo.
Unanielekeza njia, unatumia lugha ya kunielekeza kwa njia
Wala sikulegezi.
peleke kwa njia ambapo haifai.
Wala sikupeleki kwa njia yoyote. Mimi nimekuomba tu, nimekaa hapa dakika 5 nikakuomba jina ya Mungu wako anaitwa nani, umeshindwa kutoa. Mimi nimekusaidia ili kesho ukiulizwa uko na andiko. Usiseme tu oh, sijui mimi namuita Nyasaye. Biblia tunasoma hapa sio ya Kijaluo, ni ya Kiswahili. Mimi nimekuomba ushahidi kwa Biblia.
Wewe umeniambia jina la Kiarabu.
Mfano, hiyo sio jina ya Kiarabu, ni jina official. Sio ya Kiarabu.
Hiyo ni ya Kiarabu.
Angalia rafiki yangu, mfano watu wote wanasikiliza hapa. Kama unaitwa John, ukienda Amerika utaitwa John, ukienda Saudi Arabia utaitwa John, ukirudi hapa unaitwa John. Ni jina yako, haibadiliki. Jina haibadiliki. Ukienda shule kunaitwa, inaitwaje? Ni proper noun. Jina ni proper noun, haifai kubadilika na mazingira. Ukisikia mtu leo hapa anaitwa Jehova, mahali ingine anaitwa jina ingine, mahali ingine hiyo sio jina. Jina ni standard.
Lakini kila lugha ina Biblia.
Kila lugha ndo iko nayo. Wewe leo tukikupeleka, ngoja. Leo tukikupeleka Sudan, huwezi badilisha jina yako ukajiita Kisudan, utajiita ile ile tu. Hata hiyo Elohi tukipeleka Zimbabwe itakuwa ni Elohi kwenye Biblia, tukipeleka Amerika bado ni Elohi, tukipeleka Saudi Arabia bado ni Elohi. Haibadiliki kwa sababu iko eti kwa Kiarabu. Haibadiliki. Kwa hivyo ukiona vitu vinabadilika inakuwa na mushkil. 17, nataka nikusomee 20:17 Yohana. Onyango ameenda wapi? Muda wako umefika karibia hapo. Achana na simu.
20:17 Yohana.
Anamtetea Yesu ni Mungu. Watu wanakushangaa.
Hakuna muda ananishangaa. Ni wewe tu hujui ni Yes.
Yesu ni Mungu. Alafu Luka 2:21 inatuambia baada ya siku 6 alitairiwa. Mungu anatairiwa?
Yesu ni Mungu. Hiyo yote ilikuwa ni hiyo,
I make sense. Yesu alipigwa kofi akatoa machozi. Mungu analia?
alikuja kutuonyesha mfano
Afadhali wale ambao wanang'ang'ania wanasema ni mwana wa Mungu. Wewe umeenda hata kwanza kumkosea heshima Mungu wako. Mara Mungu amekufa siku 3, maana yake siku 3 duniani hakuna Mungu, watu wanaishi tu. Haiwezekani. Ni impossible. Mungu wako siku kabla hajafufuka siku 3, nani alikuwa anapeana riziki? Vitu vingine hata tunakuhurumia tu. Twende vitu baba.
Yesu akamwambia usinishike,
Yesu anaambia usinishike, yani Mungu anaambia na wewe usinishike. Mungu gani anatembea usinishike wewe?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Mungu.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Wewe unaambiwa na Yesu, Yesu anakuambia nenda kwa ndugu zangu. Maana yake Yesu ako na ndugu za?
Ndugu zake,
Maana yake kama yeye ni Mungu, ndugu zake watakuwa nani? Si ni miungu kidogo kidogo? I make sense.
kwako.
Kwako pia unalazimisha tu.
Kwako. Kwako.
Hata watu wanakuangalia vile unacheka, unacheka na uchungu. Unaona hapa hakuna kitu. Achana vitu.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu anasema naenda kwa baba yangu naye ni baba yenu nyinyi.
kwa Mungu wangu
Angalia, sikiliza. Yesu mwenyewe anasema kwa Mungu wangu, sio Mungu mwenzangu. Kwani hawa watu Kiswahili wanaijulia wapi? Kwa Mungu wangu, sio Mungu mwenzangu, sio kwa Mungu mimi. Yesu anaenda kwa Mungu wake ambaye,
naye ni Mungu wenu.
kwa hivyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu. Usimfanye Yesu Mungu, utakuwa unakosea. Aya, mpe mic. Bado Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Tunaongea juu ya mpango wa Mungu. Mungu alipokuja kututumikia, kutufikia, alikuja kwa njia ya Yesu, kwa mfano wake. Na Yesu akiwa hapa bado anatumia heshima ambapo Mungu alikuwa nayo.
Okay. Nimekuelewa vizuri. Kwa hivyo Mungu alikuja akaingia kwa mwili wa Yesu, akakaa na sisi, si ni ukweli?
Akakaa na sisi.
Kwa hivyo wakati ile miaka 33 Yesu ako duniani. Ni Mungu, si ni ukweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo huko mbinguni hakukuwa na Mungu.
Mungu, watu nasema Mungu is omnipresent.
Wakati alitoka huko akavaa mwili.
Mungu tunajua, wewe unajua Mungu iko omnipresent.
Nauliza hivi. Nauliza hivi.
Anaweza kuwa mahali popote saa yote.
Kabisa. Okay.
Ndio alikuwa hapa na alikuwa huko juu.
Saa Yesu ako wapi?
Yesu yuko moyoni mwangu.
Ako moyoni mwako. Wewe na Biblia nani mkweli?
Mimi na Biblia, mimi naamini kwa Biblia.
7:55.
Siamini kwa maneno yako una
7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Inasema hivi 7:55.
Aha. Wewe unasema Yesu ako moyoni mwako, sikiliza Mungu anasemaje. Wewe muongo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Sikiliza vizuri. Yeye akijaa Roho Mtakatifu, na hakuna Mkristo atasema Roho Mtakatifu ni muongo, hakuna. Endelea.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Ndio. Aha. Akaona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Roho Mtakatifu anatuambia alitazama kuelekea mbingu? Sio alitazama kuelekea wapi?
Mbinguni.
Akaona utukufu wa nani?
Utukufu wa Mungu.
Na Yesu amekaa upande wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe kuna Yesu na kuna nani? Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
Hiyo si ndio nimesema hii ni mpango wa Mungu Baba.
Aya, Onyango karibu. Huyo ana swali.
Hii ni swali yangu ya mwisho.
Aya, kaa pale pasi na wewe. Unakaa katikati ya uwanja ni kama unamfuata huyo mzee pia na wewe. Msalimie kabisa huyo atakuchanganya. Karibu bwana Onyango bwana, miaka mingi hatujaongea. Asante sana rafiki yangu, lakini umefanya kiume, mwanaume anaulizia na anasikia hata kama ukubali, kwa sababu hata Petro aliitwa jiwe kwa sababu alikuwa asikii. Lakini haina shida, lakini ujumbe umefika. Asante sana rafiki yangu. Hebu mpatie rafiki yangu ya muda mrefu bwana Onyango, anaitwa Frederick Onyango. Habari yako?
Salama, ujambo?
Safi sana. Mimi nimefurahi kukuona bwana.
Hata mimi nimefurahi, naona unazurura kweli, yani utulie.
Yaani hapa mimi mission yangu inaitwa Kizazi Kipya cha Mahubiri nchini Kenya, almaarufu Funga Kanisa. Ndio kazi yangu. Naenda nikifunga tu makanisa. Kwa sababu nataka watu wote waende kwa Mungu.
Basi una kazi ngumu, maana kama kuna kazi ngumu ya kujaza gunia maji ndio unafanya wewe.
Bwana Onyango karibu bwana.
Nimefurahi, nimepata simu kwamba mmevamia vamia huku.
Aha.
Hata nilikuwa na safari ya boda ndio naona nimeshuka. Sasa nimeshangaa umeniona, lakini unadili tu na wanafunzi wakati umejua profesa amekaa pale nje.
Nimekuona, nilikuwa sitaki nikuaibishe kwa sababu wewe ni mwalimu mkubwa.
Kwa njia gani?
Nilikuwa nataka nikupatie tu nikupambe pambe ndio kesho usitoroke urudi. Umeona? Mimi nakufanyia hisani lakini wewe unaona kama vile sio hisani. Pole basi kama umeona hivyo. Kesho nitakupatia kuanzia saa 10. Alete swali ya leo.
Oh, sasa unasemaje? Maana mimi nimekuja na mambo kadhaa. Unajua mimi wanatembea kisomi.
Ndio.
Na mambo yangu yanakwenda kisomi.
Ndio.
Sasa kwa sababu mimi ni mchungaji, ningeomba tufanye mjadala na Waislamu hapa.
Asante.
Kuanzia kesho.
Asante.
Na ikiwezekana huu msikiti nafikiri Waislamu tulikuwa hapa kama miaka 5 imepita. Walibahatika siku huko ningeufunga. Kama ingewezekana. Waislamu wanafaa kubatizwa wote wamjue Yesu.
Mimi nilikuwa hapa 2018 tulifanyia muadhara pale.
Pale.
Misikiti ilikuwa na watu 6, sasa hii tuko watu 58.
Ni wale biological Waislamu kuzaana. Unajua Waislamu wana family planning.
We biological wako wapi hapa? Wako Wajaluo hapa, wengi hapa Waislamu. Hao wote hao ni biological hao.
Nani huyo?
Huyo anaitwa Onyango kama wewe.
Huyu ni Jalango, si Jaluo. Haya bwana, sasa Kwa sababu muda umeenda, sijajua mmepangaje, maana unajua mimi ni mgeni.
ndio. Leo Wewe umeingia ghafla, kesho tutapanga debate, lakini leo tuulizane maswali tu ili watu wapate faida.
Oh, maswali tu.
Ndio.
Alafu watu wapate faida.
Kesho kuanzia saa 10 tunaweka mapema. Tunaanza debate, utachagua mada ambayo unataka. Ukitaka msalaba, ukitaka mwana wa Mungu, ukitaka kusema Yesu ni Mungu, uchanganyikiwe kama rafiki yako huyu.
Yote ni sawa, tutaendelea.
Mimi sina shida.
Haya.
Hata ukitaka tujadili barabara, mimi mada yote niko sawa.
Asante, napenda hiyo.
Sasa bwana we, nimesikia mambo mengi yakizungumzwa hapa, japokuwa uulizaji walikuwa wanaingia mada huku huku, imezaa mada nyingi.
Ndio.
Lakini nina swali la kuuliza kwanza.
Uliza.
Na kama kuna swali moja ambalo linafaa lieleweke ni hili ambalo nimekuwa mnajadili hapa. Swali moja nyeti sana.
Ya Yesu Mungu.
Kwanza niliingia kufundisha dini.
Dini ndio.
Sasa labda na maswali mawili au matatu.
Alete.
Swali langu la kwanza ambalo nataka liweze kueleweka.
Ndio.
Naomba nisomee Qur'ani 3:19 Farsi.
Atende vitu.
Bila shaka mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
dini ya haki ni gani? Aya, mpe.
Qur'ani inatangaza ikisema bila shaka, japokuwa huyu hakusoma alikuwa na kariri. Tafsiri kwa hapa nzuri sana Sheikh Barwani anasema Bila shaka dini mbele, neno haki limeweka kwenye mabano, lakini si mada leo.
anaijua na kichwa. haina shida,
Sasa mimi naomba, maana nimesikia ukihubiria watu wa Siaya ukiwaambia manabii wote walikuwa Waislamu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Yesu sijui nani sijui nani. Na unajua, hebu nisomee Qur'ani 16:43 ndio nijenge hoja yangu kwanza.
Tuende vitu.
16:43.
Ndio.
Una amekuja na aya yake ya mvinyo.
Huyo ashapiga vitu
Acha nimsomee aende.
Ya mvinyo ayasoma aende.
Anasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Aya, sawa.
Amefurahi.
Amefurahi. Kumbe Biblia ndio imekupea ruhusa. Hauna makosa.
Aya, mwalimu 16.
Onyango, unaona wafuasi wako? Hizi ndio andiko ambayo wanazijua peke yake. Ya kulewalewa, kukula nguruwe, hawajui ingine. Twende vitu.
Nasi hatukukupeleka kuwa mitume. Nasi hatukuwapelekea kuwa mitume kabla yako.
Ndio.
Isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Ndio.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui.
Aya, mpe.
Sasa bwana Yariti.
Ndio.
Qur'ani inatangaza kabla Qur'ani ije, kuna vitabu vilitangulia.
ndio, Kweli kabisa.
Viita vitabu vya kumbukumbu vya kale.
Ndio.
Ndio Waislamu wanaambiwa kama hamjui waulizeni wenye kumbukumbu vitabu vya zamani.
Ndio.
Kwa kumbe kazi ya Uislamu ni kuuliza. Sisi kazi yetu ni kujibu.
Hebu Onyango,
tulia kwanza kidogo, tulia. Mimi ndio nazungumza, muda ni wangu, tulia tu kidogo. Hakuna shida.
Haya.
Kwa sisi ndio madaktari.
Ndio.
Nyinyi ni waulizaji.
Ndio.
Sawa eh? Qur'an ndiyo imesema, si mimi. Samahani sana.
Kweli kabisa.
Kwa sababu umehubiri mada ukasema manabii wote walikuwa Waislamu. Swali langu linakuja la kwanza hapo.
Ndio.
Katika hivi vitabu vimetangulia ambavyo najua unavijua.
Ndio.
Nitavitaja baadaye kama utakwenda kombo. Ni nabii yupi alihubiri Uislamu?
Ndio.
Ndani ya vitabu vilivyotangulia. Akasema tu dini ya haki ni Uislamu.
Ndio.
Iwe ni Musa, iwe ni Ibrahimu, hata Yesu.
ndio,
Kama kuna mahali popote aliwahi kuteleza ulimi, akapiga chapa akasema Uislamu.
Aya,
naomba hiyo aya. Hiyo aya ikipatikana, nitavaa kanzu kubwa kilo 10 leo hapa. Haya, naomba.
Asante sana Bwana Onyango. Umesoma 16:43. Kwa sababu hapa tunafundishana. Wewe umesema nyinyi ndio madaktari, maprofesa. Sisi tunatakiwa kukuuliza. Lakini wewe umesahau ukatuuliza wewe. Wakati ushajisifu ukasema nyie hamfai kuuliza, nyie hamfai, sisi nyinyi ndio maprofesa, sisi tuwaulize. Rudia 16:43 Qur'an. Kwanza nikueleweshe hii ya kuwauliza nyinyi, tunawafaa kuwauliza nini? 16:43.
Amesahau.
Amesahau.
Nasi hatukuwapelekea kuwa mitume kabla yako. Isipokuwa wanaume. Wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
ndio Ndio.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
kama Kwa hivyo Qur'an imeweka wazi, ikiwa nyinyi hamjui, waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani. Ni kama tu kusema ikiwa hauna simu muombe mwenye hana simu upige, lakini kama unayo tunakuuliza ya nini?
Hakuna haja.
Sisi tunajua tunauliza ya nini. Kama hujui ndo unauliza, lakini kama unajua je? Hapo hujagusa. Lakini nakusamea kwa sababu umekuja siku ya kwanza na umepewa kahawa. Atwende kwenye majibu yako. Anauliza, katika vitabu vya zamani nimpatie nabii moja ambaye alisema yeye ni Muislamu. Kweli sio kweli? Ama alihubiri Uislamu?
Kidogo.
Na wacha niweke sawa. Nimetoa aya 3:19 Qur'ani. Muhammad anapigia debe maana hii dini ni yake.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kweli.
Sawa eh? Sasa nikaomba ndani ya vitabu vilivyotangulia nabii yeyote aliyewahi kuhubiri kwamba Uislamu ndio dini ya haki, nabii yeyote. Kama hakuna sema pia hakuna, niende swali la pili. Au kama muone ndio ukweli basi niko tayari kukubatiza, sina shida.
Onyango, tusipoteze muda.
Hatupotezi, ndio swali hilo.
Vitabu vya zamani ni gani na gani?
Na si wewe ndio ni Qur'ani imesema inajua, wewe unavijua.
Ni gani na gani? Tusaidiane hata wewe unajua, tusipoteze muda.
Qur'ani imeshataja, imesema.
Aya 3:3 Qur'ani. Siku anataka kwenda kuitaja hii ndio hivi hivi. Lakini tu watu wote wanajua kuna Taurati, Zaburi, Injili. Tutaje vitabu ili tufungue hizo vitabu. Ndio hoja yako. Ni sawa sawa na mtu akuje akwambie zamani mtu akikuwa MP lazima atapatiwa kuwa minister. Lakini sasa hivi hakuna. Hiyo ni katiba ya zamani. Sasa yeye anataka nilete ile katiba ya zamani ambayo sasa hii hatuna. Alafu sasa nimtolee majibu kwa hiyo katiba ambayo ni ya zamani. Anajua anachouliza na analazimisha. Kwa hivyo Bwana Onyango, hapa tunatumia vitabu vingapi? Viwili ambayo zimetupatia kumbukumbu ya watu wote. Hapa hakuna Injili, hakuna Taurati, hakuna Zaburi, hakuna hapa. Hapa ambacho iko hata ukisoma Biblia, hebu fungua Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1.
Nataka nikufundishe sasa ujue kwamba hapo umekaa kumbukumbu Torati hakuna, kuna kumbukumbu. Kama ingekuwa Torati iko tungekuwa Taurati, lakini tunaambiwa ni watu walikumbuka kumbuka wakaandika.
Injili Injili kama alivyoandika Mathayo mtakatifu.
Twende vitu. Nani? Ni Injili ya Yesu ama ni kama alivyoandika?
Kama alivyoandika Mathayo.
Nataka nikufundishe Kiswahili kidogo. Kiswahili kidogo tu. Mfano tuseme hii gari ni kama aliyokuwa nayo Hamisi. Hii ndo gari ya Hamisi?
Hapana.
Sio hii. Hii ni kama hiyo. Sasa hiyo yenyewe iko wapi? Mbona hatujaandikiwa Injili ya Yesu tuisome? Kwa sababu Injili hakuna. Hii ni kama ya ile. Watu walifikiria ni Biblia ndio imeandika hiyo, sio Qur'ani. Kwa hivyo usitake nitafute katiba ya 2010 ambayo tulitupa chini leo tuirudishe. Hakuna hiyo. Hapa kuna Biblia na Qur'ani. Mpe maiki.
Sasa Bwana Yariti, hiyo naona unaingia, naona unaendelea kujifunza. Huko hapa na mwalimu. Jambo la kwanza naona kumbe swali lilikuwa ni gumu. Kwa hiyo wanasema Taurati hakuna, Injili hakuna, sawa?
Taurati iko hapa?
Anauliza, wewe umesema Taurati hakuna.
Hatuna hapa, sijasema hakuna.
Hebu nisaidie tu, ngoja kidogo tu.
Angalia, tunaamini Taurati, tunaamini Zaburi, tunaamini Injili.
Wewe
Kama vile tunaamini Kenyatta alikuwa rais, lakini hayuko.
Swali kidogo Yariti.
Unataka tumfufue?
Haya ni maneno ya Mungu. Qur'ani iliposema ulizeni, ilikuwa imesahau hakuna.
Kama hamjui, sisi tunajua, hatufai kuuliza. Wale ambao hawajui ndio wanaenda kuuliza.
Hebu naomba kidogo. Hamjui Qur'ani, rudia.
Rudia.
16:40. Kwa Qur'ani iliwatuma mahali ambapo hakuna.
Twende vitu.
Ni kama Mungu akwambie nenda Mombasa ukanunue, sikiliza, ukanunue nazi.
Mungu
Ukifika Mombasa unakuta nazi hakuna. Mungu atakuwa mkweli?
Angalia Onyango. Mungu hajasema endeni waulizeni wale. Mungu amesema kama hujui. Ndio
Hajasema hivyo, arudie. Naomba arudie.
Kama haijaandikwa kama hamjui. Mimi leo naweka hii mic chini, tunaenda kanisani.
Naomba arudie. Leo nawabatiza, rudia andiko.
Unaenda kanisa gani wewe?
Wacha andiko kwanza. Mambo hiyo ni biashara nyingine tuongea baadaye.
Huyu ni mwenyewe. Huyu ni wale pastor wa labda.
Nasi hatukuwapeleka.
Huyu ni ule pastor wa basi. Ana kanisa.
Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume
Nasi hatuko. Huyu ni rafiki yangu. Tunaenjoyana naye, kwa hivyo sio mambo. Ukizungumza lazima sometimes kuna joke ili watu wachangamke, au sio? Kwa hivyo msione kama ni mbaya, huyu ni rafiki yangu, siwezi kumfanyia mzaha ambaye hataki. Twende vitu.
kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Kabla Ndio.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kama Kama sijui nitakuuliza.
Subiri, Qur'ani imesema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
Ikiwa
Subiri kwanza. Vitabu vya ina maana viko hakuna?
kale Vilikuwepo.
Asi vilikuwepo. Qur'ani imesema ulizeni, ina maana viko.
Wewe si babu yako ni wakale yako?
Wachana na babu, babu si kitabu.
Sasa ukisikia ni wakale, sio kwamba
Kwani nikuulize Bwana Yariti, kwani Qur'ani ya leo?
angalia.
Asubiri kidogo, Qur'ani ya leo.
Onyango, Wewe ni mwalimu.
Taratibu twende pole pole. Sijakataa.
Usifanye usanii kufurahisha watu.
Si usanii. Unajua ndio unanifurahisha kwa sababu unasema Ngoja kidogo.
Sawa? Angalia.
Ina maana Torati kwa sababu labda inaweza kuwa na miaka 2000 au 6, ina maana hata Qur'ani na miaka mingi, unajua hivyo wewe. Si ya jana.
Ndio.
Lakini ipo. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Maana umezua mada hapo. Na leo una kazi, maana sijamuona imamu. Yeye ndio utaanza na kumbatiza akiwa amekaa hapa. Hivi Bwana Yariti, ulijuaje Taurati hakuna, Injili hakuna na Zaburi hakuna wakati Qur'ani imekubali? Hilo swali langu nikuulize.
Haya, mpe. Ulijuaje Taurati hakuna? Implement iko hapo sio?
Iko kwa gari pale.
Chukua hapo Makabayo wa kwanza 1:53.
Hamisi.
Usikimbilie mic, tulia. Simaulize swali. Nyamaza, utulie nikuonyeshe Injili Torati ilifanywa nini. Harakisha babangu. Usikuje kuuliza maswali. Mimi najua wewe umefanya kazi hii ya kumpinga Bwana Yesu zaidi ya miaka 20.
Kuja na zote tu Hamisi.
Na unajua kabisa Uislamu dini ya haki. Hiyo huna shaka. Si tunajua unajua.
Anataka mic.
Usimpatie. Mpe tu basi, mpe.
Bwana Yariti, wewe umeagiza kitabu. Asianze kuweka magumu. Sisi hatumpingi Yesu.
Haya, soma hiyo kitabu.
Wapingaji Yesu hawabatizwi, mimi nabatizwa. Asante sana.
Wabakayo au umesema kitabu gani?
Makabayo.
Makabayo.
Makabayo bwana, ukitamka vibaya inakuwa sijui mabakayo, hiyo ni mbaya. Makabayo wa kwanza 1:51.
1:51. Naam.
Anauliza tu swali nzuri. Wewe ulijuaje hizo vitabu hakuna? Sasa ndo nakuonyesha kabisa ushahidi. Ameanza kufanya research. Hapo utaingia shule. Hii inaitwa Isaya University. Free lecture unapewa. Twende.
Nikumbushe Makabayo mwalimu inakuwa
1:51.
Makabayo.
Angalia kwa content kama hujaipata, ni kitabu kidogo kidogo sana. Wakristo wengi hawaijui, hawaitaki hiyo kwa sababu inawachoma.
Kabayo.
1:51. Rafiki yetu wa jana pia amekuja. Karibu sana rafiki yangu. Umeikosa?
Anaipata tu sasa mwalimu.
Haya.
Makabayo. Kitabu imejificha mwalimu, samahani.
Ni kitabu ndogo sana.
Hiyo hamna, chukua nyingine.
Haiko hiyo unaiogopa eh? Tukubadilishie, mimi nitabadilisha. Ukisema hiyo tutaki tunabadilisha, tunaenda kwenye Mika.
Wa Makabayo mwalimu.
Saidi Ibn Said.
Kitambo. Ngoja mwalimu kidogo.
Ibn Said.
Wa Makabayo.
Muda. Makabayo ni katika kitabu cha Biblia ya Wakatoliki inaitwa Implimanto, iko na vitabu 73. Ya Protestant iko na vitabu 66. Kuna baadhi ya vitabu kama 7, 8, 9 kina Onyango waliona hii hapana, tunaitoa, si tubaki na hii ya 66 books. Kwa hivyo na ukisoma Jerusalem Bible iko na 73 books. Kwa hivyo zinatofautiana, wanajua wenyewe. Zingine zinatolewa tolewa kwa ajili ya kama Paulo alivyosema, kwa ajili ya masala ya tumbo na mambo mengine mengine. Pole basi, hakusema hiyo. Hiyo hakusema hiyo, nimekataa. Hata kwa kamera nasema hiyo nimesema uongo. Mungu anisamehe. Nilikuwa na joke.
Wa Makabayo ngapi?
Makabayo 1:51.
1:51.
Ndio.
Makabayo wa kwanza sio? 1:51.
Ndio.
Nafika tu sasa mwalimu, samahani. 1:51. Inasema hivi?
Naam.
1:51. Kwa maneno hayo, aliwaandikia wote.
Naam. Enda 53 kuokoa muda.
53. 53 mwalimu nafika. Hata Waisraeli walilazimika wazifiche katika makimbilio.
Naam. 52 sasa umeruka kitu kidogo ambayo ni muhimu sana.
Wengi wakajiunga nao. Yaani wao waliokuwa wameisia sheria.
Ndio.
Wakafanya maovu katika nchi. Hata wacha tuanze 51 basi.
Naam.
Inasema kwa maneno haya aliwaandika watu wote.
Ndio.
Wa milki yote.
Ndio.
Akaweka wasimamizi juu ya watu wote na kuamuru watu wa miji yote watoe dhabihu mijini mwao.
Ndio.
Wengi wakajiunga nao, yani wao waliokuwa wameisia sheria.
Ndio.
Wakafanya maovu katika nchi, hata Waisraeli walazimika wazifiche katika makimbilio ya siri huko na huko.
Ndio.
Siku ya 25.
Asante, ndio nilikuwa nataka hapo.
Ya Kislevu.
Siku ya 25 ya Kislevu.
Mwaka wa 145.
Naam.
Waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu.
Kweli.
Na katika miji ya Uyahudi,
na katika miji yote ya Uyahudi,
kila upande walijenga,
kila upande walijenga
vimadhabahu vya miungu. Wakavivika uvumbi, milangoni pa nyumba ya njia.
Ndio. Safi.
Na vitabu vya sheria.
Na vitabu vya sheria, ukisikia vitabu vya sheria ni Taurati. Kila mmoja anajua sheria ni Taurati. Vitabu hivyo vya sheria vya Taurati
walivyovipata walivirarua,
walichukua vitabu vyote vya Taurati wakavirarua Ndio.
vipande vipande, Wakaviteketeza, yani wakavichoma.
Mpe hapo ndo ilienda yote, ilichomwa.
Baada ya kuchomwa
Hatujui sasa baada ya kuchomwa sinabaki fake,
inabaki fake. Nani kwanza bwana Yaridi? Bwana Yaridi.
Nakusikiza.
Kuna andiko umesoma hapo na unajua mimi ni msikivu sana.
Kabisa.
Kwamba walichoma vitabu vya sheria.
Ndio.
Haijulikani ni sheria gani, maana sheria ni nyingi.
Ndio.
Wayahudi walikuwa na sheria zao.
Sheria ya Mungu ni 10 tu.
Walikuwa
sasa ukikataa Wakristo watakupiga.
Si kidogo kidogo. Unajua sheria ni ukisoma Wafalme wa Kwanza 17:9, Wayahudi walikuwa na sheria zao. Wamejitengezea wenyewe.
Ndio, tunasema ya Mungu sio ya Wayahudi.
Kwanza hii iliyochomwa neno Mungu haijawekwa.
Ndio.
Unasema ndio walichoma vitabu vya sheria. Ni hata Kenya na vitabu vya law viko vingi sana. Zimejaa. Naomba nisomee Yeremia.
Ndio.
36. Nikutibu kulingana na hiyo makabali umetoa. 27. Soma hiyo kwanza.
36:27.
Tiba inakuja hapo.
Kitabu gani?
Yeremia.
Yeremia. Na mimi utanisomea 20:27 Yeremia. Tunaenda draw sasa hapo.
36:27.
Ndio.
Inasema hivi 36:27. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia hapo mfalme alipokuwa amekwisha kuteketeza gombo lile na maneno yale yaliyoandikwa Baruku
Ndio. Ndio.